Wenyewe. Timu zote mbili zikitoka kwenye vyumba vile kwa ajili ya kuja uwanjani sasa kuja kuhakikisha tu kwamba kila mmoja anapata alama tatu, ikishindikana basi moja. Kupoteza hakuna ambaye anakuja amejiandaa hivyo. Waamuzi wa mchezo leo kelekezana wapi pa kusimama na nini, na utaratibu mwingine huwezi kufuata. Lazi kaonekana kama hajaelewana jambo hivi na Nadim, lakini kawaida tu. Juma K Juma, Juma Kaseja kiendelea kubaki langoni kwenye lango la KMC. Wote hawa kila mmoja ni timu ambayo iko chini ya halmashauri kwa maana ya jina lao, maana hawa ni Mbeya City Council na hawa ni Kinondoni Municipal Council. Kwa council zile inakuwa zimeongezeka ongezeka, naweza kusema wote ni vijana wa Jafo.
Timu za halmashauri.
Naam, mwingine tu ni manispaa, mwingine jiji. Naanzisha kwako na wewe inakuwa ya mji.
Naam.
Unajua kuna mji, kuna mji mdogo. Hiki ni kikosi cha KMC. Kaseja Juma akiendelea kubaki golini na mbele kule atacheza Omari pamoja na Emmanuel Mvuyekure ndo atakuwa anaongoza mashambulizi yale.
Naam, na ameanza hivyo, na hii ni baada ya kumkosa James Msuva ambaye amepata majeraha, lakini pia Hassan Kabunda ambaye atakosekana katika mchezo huu wa leo kutokana na kupata majeraha. Lakini mwalimu mwenyewe amejinasibu kwamba ana uwezo wa kupata matokeo bila shida yoyote vile, licha ya kutokuwepo kwa wachezaji wake hao muhimu. James Msuva ambaye alifunga magoli mawili katika mchezo uliopita leo hayupo. Lakini kwa upande wa Wanakoma Kumwanya chini ya kocha Ramadhani Nsanzurwimo, wenyewe wameanza na mfumo wao huo mama wa 4-4-2, lakini akionekana Peter Mapunda, Eliud Ambokile pamoja na Mohamed Samata wakionekana kuanza katika safu ya ushambuliaji, wao ndio wakiwa na dhamana ya kuweza kuitafutia timu mabao.
Mabadiliko kwa Mbeya City kidogo wenyewe anaonekana Mohamed Samata ametolewa kwenye eneo la kiungo, amepelekwa mbele asimame na Eliud Ambokile, alafu Selemani moja kamisa wa mchezo pamoja na waamuzi wa mchezo wa leo Othman Lazi ndo atakuwa katikati pale kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa,
Naam, Michael Kongwa pamoja na Charles Simon wao watakuwa ni wasaidizi wake katika kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Mbele Mohamed Samata ambaye amesogezwa kama walivyotangulia kusema, Etienne Ndayiragije kocha mkuu wa K Tafrani kama sisi ntofahamu. Kocha Ramadhani Nsanzurwimo wa kikosi cha Wanakoma Kumwanya Mbeya City wenyewe wakiwa wametokea zao Mwanza kule baada ya sare ya mabao.
akiweka mambo yake sawa sawa Othman Laz. Naam, ndio tunaanza hivyo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Asalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana uweze kushuhudia burudani ya Jumatatu hii Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pasco Kabombe niko hapa na Ramadhani Ngoda kukujuza tu kile ambacho nawe wakishuhudia runingani mwako. Kauzuri Juma Kaseja ameanza haraka haraka, vijana wa Mbeya City napigizwa chini chini huku kama maskhara. Idi Selemani amtengia mtu, jaribu shuti ya chini chini, lakini kwa ishara mkono walazi ile ni kona. Kaskazini mashariki, bora apige yeye, piga chini chini ile. Unapokuwa na beki kama Eric Kiaruzi ambaye ameshafunga magoli mawili, inabidi pige mipira ya juu kuweza kupata chochote. Foul Othman Lazi,
Alikwenda kunyanyua nge Emmanuel Mvuyekure na kabainika kwamba amecheza ndivyo sivyo lango la KMC,
pigwa ndefu ndani kule, kichwa kile cha Mapunda kinaishia kwenye mikono ya Juma Kaseja na kwa mrefu le Idi Selemani, Idi kona, aliachiwa advantage ile, maana alikosokoswa na daruga la uso
na alionyesha ukomavu sana Idi Selemani baada ya daruga lile kumkosa, akaona hapana, mpira bado uko mbele yangu. Alifanya kama anatawadha uso hivi, lakini akaona ni
limgusa. Mwakinyuke anaijaza ndani huku, bado inazagazaga. Peter Mapunda anajaribu mwenyewe, Mapunda anakwenda nje.
kona ambayo ilikuja ikachezwa na ikamkuta kama rebound Peter Mapunda, Ambaye hesabu zake hazikwenda sawa sawa, licha ya kwamba dhamira yake huenda ilikuwa ni nzuri.
Ndosha Mwakatundu, Mapunda, Peter Mapunda anaijaza ndani kule, kauzuri Juma Kaseja,
Eliud Ambokile alikuwa katika eneo zuri sana kuweza kuunganisha krosi ya Peter Mapunda. Alikwenda kusogea kwenye near post au kwenye mwamba wa awali, lakini watu wengi zaidi katika eneo la katikati na la ushambuliaji.
Omari Ramadhani na Ibrahim Ndunguli kupapatuana papatuana ile Ibrahim Ndunguli
Na Omari Ramadhani,
kuonekana ameruhusiwa kupiga piga moja kwa moja. Owen Chaima na udhibiti.
ilikuwa ni faulu nzuri sana ambayo ilikwenda kudunda kwanza kabla ya kumkuta Owen Chaima. Ulimtatiza japo aliweza kukamata. Angalia benchi la ufundi huku kwa Etienne Ndayiragije jinsi ambavyo lilivyokuwa.
Mohamed Samata maitanguliza ndefu ku offside. Peter Mapunda thibitishwa na line to Michael Mvuyekure, Manuel Idi Selemani, Eliud Ambokile anajitengenezea, Ambokile, goal kick.
Alikuwa na muda mfupi sana wa kuweza kujiandaa kufanya ambacho angetakiwa kufanya. Ni mpira wa kimakosa ambao Emmanuel Mvuyekure alikaba na akajikuta anampelekea Eliud Ambokile ambaye alijisetia na akaweza kupiga shuti ambalo halikuweza kujaa langoni.
Mohamed Samata tangulizia Idi Selemani, Idi cheza uzuri Kaseja,
KMC
Ali Ramadhani, Emmanuel Mvuyekure mchezo wapo kwa hapo, Abdul Hilari kauzuri goalkeeper Owen Chaima. Arona jaribu
uthubutu mzuri sana wa Hilary ambaye aliona kwamba hii ni nafasi ya kuweza kumjaribu Owen Chaima, lakini kwa eneo ambalo alilokuwamo Owen Chaima
kapoteza Selemani. Na dakika 45 zimemalizika uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Sio mwenyeji KMC wala mgeni Mbeya City ambaye ameshapata goli, wote wakitoka 0-0, pengine kwenda kujipanga zaidi kwa ajili ya kipindi cha pili.
na bila shaka walimu wote wamenoti kile ambacho kimetokea kwa vikosi vyao husika kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza, na KMC wakionekana kupeleka mashambulizi kwa Mbeya City kwa kutumia njia ya mipira mirefu kutoka kwa walinzi mpaka mbele, lakini pia wakijaribu kupiga mashuti kutoka nje eneo la 18. Halikadhalika Mbeya City wakitumia njia ya kuweza kupenyeza mipira, lakini pia na mipira ya cross kutoka kwa Peter Mapunda pamoja na Idi Selemani, lakini pia imeshindwa kuzaa matunda kwa kipindi hiki cha kwanza ama dakika 45 za awali.
Mimi ni Pascal Kabombe, mwenzangu ni Ramadhan Ngoda. KMC FC 0 Mbeya City 0. Naam, ni kukaribisha tena kwenye matangazo ya moja kwa moja uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo hapa ni KMC wakipambana na Mbeya City, na wamerejea hapa, kila mmoja akiangalia alikosea wapi akashindwa kupata goli kipindi cha kwanza. Idi Selemani Idi Nado akiwa amefunga fungu moja la mchicha pale, namna alivyofunga zile rasta zake. Othman Lazi mwamuzi wa kati naye akiweka mambo yake sawasawa kwa ajili ya kuweza kuanza mtanange huu.
Naam, ni kipindi cha pili hicho kutimiza dakika 90 za mtanange kati ya KMC dhidi ya Mbeya City, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mitaa cha Ng'ombe, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki. Buyoya ameuwahi tena. Rehani Kibingu, kona, mwamuzi unaashiria ile ni kona. Kona nyingine imeanza fupi ile Mvuyekure. Rehani Kibingu amechelewa juu, wapoteza wanashambulia wao sasa. Abdul tanguliza kule Dr. Rehani Kibingu anafinya mtu ndani ile. Kibingu cheza uzuri wewe ni Chaima. Mvuyekure lakini anaondosha Mbeya City. Amecheza foul KMC.
Amesimama imara na maridadi sana mlinda mlango Owen Chaima, alikwenda akafinya vizuri Rehani Kibingu na akapata nafasi ya kuweza kupiga kwa gula kila kushoto, akajaribu lakini akajikuta anapangua Owen Chaima na Emmanuel Mvuyekure akashindwa kucheza na rebound ama mpira ambao ulirejea kutoka kwa mlinda lango Owen Chaima.
Ingiana Abdul Hilari anaupoteza. Ameupata tena Abdul Hilari. Penyeza kule kumtafuta Omari Ramadhani, anaingiza ndani kuna pasi ile. Tayari amekwisha kuotea. Akithibitisha hivyo line tu Michael Mkongwa kutoka Njombe. Kwa tayari kisha kuotea.
Walipanga shambulizi vizuri sana, lakini namna ambavyo walikuwa wanakimbia Cliff Anton Buyoya, walinzi wote watatu wa Mbeya City aliwaacha katika mkono wake wa kuume. Hali
Mepenyezwa mbele kumtafuta Idi Selemani. Hana wa kumlaumu. Moja ya nafasi nzuri hapa anapata Mbeya City.
aliweza kujiposition vizuri na akapewa mpira katika eneo ambalo lilikuwa ni sahihi zaidi. Sema akaja akabugudhiwa kidogo tu na Ali Ramadhani kiasi cha kukosa utulivu wa kutosha. Idi Selemani Idi Nado
Juma Kaseja amepoteza ule kwa Mohamed Samata, nafasi ile. Samata merejea tena uwanjani, anauwahi. Nafasi moja nzuri sana anapoteza Mbeya City.
na Adhim pia
Keza wachezaji wenzake. Hii ndio ile shambulizi.
walikwenda kuingia vizuri. Samata na Kaseja alikwisha kubali, lakini ulikwenda kugonga posti na ukarejea. Aliugusa kidogo ukaenda ukagonga mwamba, na ulivyorudi kaja
Mopa kama kamtangulizia mtu hivi. Omari Ramadhani fanya kazi ya ziada, kijana Kenny Kunambi anapata kona KMC.
iliwabidi kufanya kazi ya ziada kwa Kenny Kunambi baada ya makosa ya kiulinzi.
Msengi jaza ndani kule. Hehe. Kuna watu wanakosa magoli ya wazi.
Omari Ramadhani
Hii ni zaidi ya hapo.
ni kona ambayo ilipigwa na walinzi wakajikuta wote wanaoparaza, akaugonga Owen Chaima kidogo na ukamkuta Omari Ramadhani ambaye akapiga kichwa kama siku kiparaza ikaenda nje. Majuto yake
Kuja kumalizia ile kutoka katika sehemu ambayo si ya soka. Haya, Peter Mapunda mara ya tatu sasa. Watazamaji wametoka wengi kufuatilia kabumbu, wadau wa soka hawa.
huku nako anakoma kumwanya.
Buyoya mchezo foul Manuel Mvuyekure katika eneo ambalo KMC akatengeneza faulu nzuri akapata chochote kitu.
Naam, alikwenda kufanya udhibiti Mpoki Mwakinyuke katika hali ambayo baadaye imekuja imedhaa foul ambayo kama itatumika sawa sawa, mashabiki wa KMC
Mambo sawa sawa. Mwanamama bado kwa alichokishika inawezekana ni zile kamati kamati, lakini vitisho tu. Ndio pia yuko pale Mgungila.
Ali Msengi si haba,
Naam, ni mahesabu mazuri sana alikuwa nayo Ali Msengi, na alijaribu kuangalia ni sehemu gani ambapo anaweza akapeleka mpira na akamsumbua Owen Chaima. Jaribio la kwanza ama kitu cha kwanza kwa mpigaji faulu kuhakikisha kwamba mpira ule unavuka ukuta, na huu ulifanikiwa. Sema tu hesabu hazikwenda sawa sawa, na
ametoka Mbeya, moja kati ya mashabiki nguli sana hawa, huwezi kumkosa pale kwenye uwanja wa Sokoine. Ibrahim Ndunguli, kijana under 20 huyu, moja kati ya mabeki imara ambao Mbeya City Ali Msengi bado papatu papatu ile na uzuri Chaima anamaliziwa ile, ameita kati, ni goli wanapata KMC. KMC wanaandika goli kupitia kwa Cliff Buyoya, hatimaye wanapata goli dakika za mwishoni mwishoni. KMC Kino Boys, Cliff Buyoya akiwanyanyua mashabiki wa Kinondoni. Hatimaye safari yao haijawa ya bure kutoka Kinondoni mpaka Temeke huku ulipo uwanja Uhuru.
katika mabao ya kufunga kwa maana ya kutimiza bao la 10 la kufunga, mpira safi sana ambao ulijazwa ndani, ukaja akaruka kichwa Cliff Buyoya kwa mara ya kwanza akaukosa, lakini baada ya kwenda kuchezwa kule
Manuel Mvuyekure
Emmanuel Mvuyekure alivyojaza ndani, Owen Chaima alilala na kuja kujaribu kucheza, lakini akajikuta kama ndio anamtengenezea Cliff Anton Buyoya na kuja kuiandikia bao muhimu kabisa the Kino Boys KMC katika uwanja wa nyumbani.
maleta furaha kidogo. Waje Kinondoni anakuambia Dar es Salaam mjini. Mjini hapo kwa kwani unajua mjini hapo. Kariakoo sehemu ya biashara.
Shati zito kweli kweli,
Bwana sasa na shati limekuwa zito. Mashabiki wa KMC sasa na wenyewe ndio wamenyanyuka. Jiri. Kuna mshabiki wa Mbeya City anazuiwa kama anataka kwenda pahala hivi.
na amevutwa suruali na wanamdhibiti wenyewe.
Wamemng'ang'ania kweli kweli, wenyewe kwa wenyewe wanadhibitiana. Na wengine wale walikuwa wakicheza cheza ngoma ile, ilikuwa ni tumogere ile. Ali Ramadhani mpira utulii sana. Emmanuel Mvuyekure anaitanguliza kule, lakini kibendera kiko juu cha line 2. Michael Mkongwa mba tayari. Omar Ramadhani ondosha Ali Msengi, motoa mpira ule kijana Cliff Buyoya Kunambi. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya KMC na Mbeya City. KMC wakipata alama tatu muhimu kwenye mchezo huu, goli likifungwa na kijana Cliff Buyoya dakika za mwishoni mwishoni, cross iliyopigwa na Ali Msengi kaupalaza ule mchezaji Manuel Mvuyekure, goalkeeper akashindwa kuuzuia au kuudhibiti wote katika kuokoa, akajikuta mpira ule amemsogezea Cliff Buyoya ambaye naye akausukumizia ndani kwenye nyavu na kuiandikia KMC goli pekee katika mchezo wa leo, na hivyo kuwapa Kino Boys alama tatu muhimu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Mwenzangu alikuwa ni Ramadhani Ngoda, mimi ni Pasco Kabombe. Dakika 90 zikimalizika, KMC goli 1, Mbeya City 0.
Zimetamatika dakika 90 za mchezo wa soka uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mchezo kati ya KMC dhidi ya Mbeya City, na zimekwisha kwa KMC kupata ushindi wa tatu wa msimu baada ya kufanikiwa kushinda 1-0 dhidi ya Mbeya City. Na baada ya mchezo huu kumalizika, nina nahodha wa Mbeya City Eric Yeroz. Eric, Mnapoteza mchezo mwingine ugenini, na ukiangalia katika michezo sita mliocheza mwishoni ya ugenini mmeshinda mmoja dhidi ya Stendi. Tatizo liko wapi kwenye michezo ya ugenini?
Hamna tatizo, mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna draw. Tumepambana, tumefanya mistake moja, tumefungwa, ndio mpira.
Sehemu gani ukiangalia kwa leo imewakosesha alama tatu katika mchezo huu?
Tumekosa nafasi nyingi za wazi. Lakini ndio mpira, siwezi kulaumu kwa sababu tumekosa na sisi tulipewa tumark tusifungwe, tumefungwa, basi ndio mpira.
Mnajipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnapata alama katika michezo inayofuata?
Tunaenda nyumbani na hakika lazima tutashinda, kwa sababu tunaenda nyumbani na tujipanga, tutakosoa tulipokosea, Mungu akijalia atashinda.
Kila la heri katika michezo inayofuata.
Asante.
Naam, huyo ni Eric Kiaruz, mlinzi na nahodha wa Mbeya City wanakoma kumwanya, ambao wamepoteza mchezo wao hii leo bao 1-0 dhidi ya KMC katika uwanja huu wa Uhuru Dar es Salaam, na kama nilivyokuambia ni ushindi wa tatu wa msimu wa KMC katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nina nahodha wa upande wa KMC Juma Kaseja. Juma amefanikiwa kuweza kushinda mchezo huu wa leo. Siri ya mafanikio katika mchezo huu kiulinzi na kiushambuliaji?
Kwanza mimi nadhani ni game plan. Game plan ya mwalimu kwa sababu tunabadilika kila na kutokana na mpinzani ambaye anakuja. Kwa hiyo mimi nadhani game plan yetu tumeenda, tumefanikiwa, tumepata goli kipindi cha pili. Tunashukuru tumeweza kupata pointi 3.
Kipindi cha kwanza ilionekana safu yako ya ulinzi hasa Ali Ali akivusha mipira mingi sana mbele bila kupisha katika safu ya kiungo. Ilikuwa ni plan ya mechi au ilikuwa ni kutokana na safu ya kiungo ya Mbeya City ilivyokuwa?
Mimi nadhani nyie mnakuja na plan nyingine na wapinzani wanakuja na plan nyingine. Plan ambayo tulikuwa tumekuja nao nadhani tulifika ndani ya uwanja wenzetu wakawa wamebadilika. Kwa hiyo tulivyorudi half time mwalimu aliweza kuelekeza jinsi gani tuende tukacheze, na umeona kipindi cha pili muda wote tulikuwa ndani ya upande wao. Kwa hiyo
Mchezo wa pili mnashinda mfululizo, unajiona wapi sasa na timu yako unaiona wapi katika michezo inayofuata?
mimi nadhani niliongea toka mwanzo, kila tunavyozidi kucheza unaona timu inabadilika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni timu ambayo itafanya kitu huko mbele.
Kila la heri.
Nashukuru.
Naam, huyo ni Juma Kaseja Juma, nahodha wa KMC. Lakini pembeni yako hapa nina Cliff Buyoya. Cliff, mmeweza kushinda mchezo leo lakini mmepoteza nafasi nyingi sana za kufunga. Tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo lilikuwa umakini, na kipindi cha pili tulivyorudi tukagawa maelezo na teacher. Tulivyorudi kipindi cha pili tukatengeneza nafasi, tumekosa nyingi, tumepata moja, tumetumia.
Kitu gani kilikuwa tofauti katika kipindi cha kwanza na cha pili kiuchezaji?
Cha pili tuliamua kutumia mbinu za teacher na pia mmoja kutumia uwezo binafsi ili mradi tupate pointi mechi ya leo.
Hongera sana.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.